Nakwambia kila siku chunga. Ni mimi nile mke wa pili ili nimsaidie mke mwenzangu. Ona na mawazo.
Mdogo wangu ananiletea shida sana. Jana hajarudi nyumbani.
Kakuwa Fakwini. Mwacha jiongozi mwenyewe kipenzi.
Unasemaje? Kakua. Mtu anayedharau mila na desturi. Alafu leo unasema kakua. Wewe
Kweli kipenzi changu.
sikiliza. Hilo jambo kwangu halipo. Mimi ndo mkubwa. Nimekabidhiwa kuziongoza hizi mila na desturi. Kwa hiyo kwangu atafuata kila anachokitaka. Umenielewa wewe?
Sawa, nimekuelewa. Leo tuonane.
Ah, leo siko sawa. Labda kesho. Sasa hivi niache nimtafute huyu bwege.
Habari mume wangu.
Huyu wifi yako huyu. Wifi yako huyu. Nasema hivi, hapa atarudi. Hapa si ndo chimbuko? Hapa si ndo kwake? Hapa si ndo anapoishi? Hapa atarudi. Nisiwe mimi. Huyu anataka kunichezea mimi. Kwa sababu anachokifanya ni kudharau mila na desturi. Si umeelewa? Kwa sababu kunidharau mimi kaka yake ni kudharau mila. Sasa mimi ninapoamua na yeye anapoamua la kwake ni kunidharau pia. Nasema hivi, huyu atarudi, atanijua mimi jina la utotoni ni nani? Fakwini. Yaani
Mume wangu, hebu tulia kwanza. Tulia, shusha kabisa hiyo pressure yako. Tulia, wewe Fakwini anapajua kama hapa ni kwao, atarudi tu utamwona na mtaongea tu vizuri, mtaelewana. Pumzika kwanza mume wangu, maana hizo pressure umeondoka nazo umerudi nazo. Hebu tulia kwanza.
Hivi wewe unadhani hili ni jambo la kutulia? Hiki anachokifanya unaona nani kinamdhalilisha? Kwa sababu ninapopanga kama mkubwa wa familia na kuonyesha kwamba huyu anatakiwa afuate misingi hii, yeye anafuata misingi hii, ni kunidharau mimi na kunionyesha katika jamii kwamba mimi ananidharau. Halafu leo unachukulia kawaida tu. Halafu mke wangu nimeanza kukuzumu. Na kuzumu, inawezekana hapa kuna sababu inayoendelea kati ya wewe na Fakwini.
Mume wangu mimi tena na Fakwini kitu gani tena? Ah, huko mume wangu sasa kunionea, huko kunionea mume wangu.
Nikija kujua mke wangu, I say, huwa siongei sana. Nadhani unifahamu.
Vipi? Pokea.
Shem, mambo.
Safi, karibu. Mbona sura yako inaonekana kuwa na furaha kuliko siku zote?
Kwanza mwenzako nimemkuta.
Ah, shemeji, niambie kwanza. Natamani kujua maana furaha yako muda mrefu.
Kakaangu ameruhusu mimi na Chiko kutambulika kwa wachumba.
Kaka yako yupi?
Huyo huyo.
Kaka yako huyo ambaye alikuwa amekuja hapa na panga kumtafuta Chiko au yupi?
Hello. Vipi, uko wapi? Naomba tuonane pale ambapo tunakutanaga. Aya, sawa.
Sawa. Chiko hayupo, amepata dharura.
Vipi?
Yaani unanipigia ile simu naongea na mke wangu. Unajua nimeitizama ile simu nikamwangalia mke wangu jinsi alivyokaa, nikajua hapa lazima nichoropoke kininja. Nilivyoondoka hata mwenyewe hakuamini. Kuna mpya gani mama?
Chunga. Leo naomba nilale na wewe.
Zu. Acha ujinga. Afu unajua unataka kunipandisha hasira. Shavurugwa ujue. Sasa hivi wewe hutambui kwamba mimi ni mume wa mtu mpaka unayataka hayo kuyataka?
Najua, ila ninaamua kuwa na wewe. Na pia kupewa nusu nusu siwezi, nimechoka. Nataka unipe vizima.
Sikiliza Zu. Naona sasa unataka kuvuka mipaka. Kwa unataka kuletea ni upumbavu. Kwanza tambua kwanza mimi ni mume wa mtu. Sio kirahisi hivyo unavyotaka. Halafu naomba leo ulijue hili. Maana inabidi tuambizane tu ukweli. Usije ukajivuruga. Kuanzia leo sitaki unitafute mpaka mimi nitakapokutafuta. Kwa sababu hii naiona sasa hii umeanza kuitengeneza haijakaa vizuri. Unataka kuniharibia ndoa. Tambua kwanza mimi ni mume wa mtu. Lazima hapa kuwe na taratibu za kuishi mimi na wewe. Sio kiwepesi hivi unavyotaka. Yaani kiwepesi tu mimi nije nilale na wewe, alafu mke wangu.
Kipenzi, nafanya haya yote kulinda moyo wangu.
Nilikwambia niache nimalizane na wifi yako. Mimi na wewe tutaonana baadaye. Penzi letu mimi na wewe ili linoge, lazima nihakikishe nimeachana na wifi yako.
Kwani nakosea kukupenda?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nijibu Chiko, nataka kujua.
Ndiyo.
Hayo unayotaka kuyapanga panga hayo. Hivi unataka kuitengeneza ndoa yangu au unataka kuiharibu? Alafu nataka wepesi. Nadhani kuwa kuna taratibu sasa hivi. Wewe nazungumza na wewe. Tuko kwenye mahusiano. Kama unayataka haya mahusiano yaendelee, basi lazima unifuate mimi ninachokitaka. Kama hutaki basi utachukua maamuzi hayo ambayo mimi siwezi kuyafata, mimi nitachukua maamuzi ambayo ya kubaki na mke wangu. Unanitaka utanisikiliza, hunitaki kila mmoja achukue njia zake. Lakini sio hivi kienyeji unavyotaka. Umenielewa?
Chunga, nakuomba mpenzi wangu.
We, basi kuwa mwelewa. Usiwe na kichwa kizito. Mimi ni mume wa mtu, sio kirahisi hivi unavyotaka. Eti tu unataka kulala na mimi. Halafu mke wangu alala na nani kule? Zu, nakupenda lakini kwa hili anza kutafakari na upya. Nadhani umenielewa. Usinitafute mpaka mimi nitakapokutafuta.
Chunga.
Laiti kama ningekuwa sikupendi wala nisingekuja hapa. Ila mpaka umeniona hapa, ina maana kwamba nakupenda sana.
Kweli? Basi achana na wifi yangu ili niwe huru katika penzi letu. Bye.
Unajua neno baya huleta matokeo mabaya. Kidole cha kati sio tusi.
Tusi ni akili yako itakayoamini kidole cha kati ni tusi kwenye akili hiyo hiyo ya kwako. Shenzi. Kila mwanamume aliyofilisika kuna tu mwanamke pembeni tunakula hela. Shenzi. Yenyewe inachimba chimba hela tu kwa mwanaume. Kwa mwanaume wote ambaye amefilisika filisika ovyo, kwa sababu kuna mwanamke tudogo tudogo tunachimba hela tudogo tudogo. Shenzi sana. Ngoja mimi nilale, ili nikilala niombe Mungu niote kwamba pombe zinalimwa, na kwa sababu zitakuwa zinalimwa na mimi nataka nikuze uchumi wa nchi yangu, nitaenda kwa mkulima, nitakubaliana naye, nitanunua, nitakuza uchumi wa nchi yangu. Sifuri. Shenzi.
Wifi, kumbe umenidanganya eh?
Nikudanganya nini?
Hivi mtu ninayetaka kuolewa naye kaka anawezaje kwenda kumtafuta na mapanga kama kweli amekubali?
Wewe nani kakwambia?
Wifi, unanipima kwa macho eh? Nitazame vizuri. Wifi, kama kuna kitu mnakipanga basi ombeni Mungu kisitimie. Kama kikitimia kipindi mlikuwa mnapanga kwa furaha, basi mtalia kwa huzuni huku tukihuzunika wote.
Ah, Kante,
Mutua, unajua umeniganisha sana hapa ndugu yangu.
mbona ugandi?
Hapana, namaanisha nimekusubiri sana.
Ukimwona mtu yoyote anasubiri sana, anasubiri sana, ujue kakua. Tofauti tu na vijana wa siku hizi hawana subra, lakini ukiona mtu ana subra ujue kakua. Kwa hiyo mwanangu, umezamiria kabisa kuja kumtafuta mzazi mwenzio katika kitongoji hiki.
Ni kweli ndugu yangu, nimedhamiria kabisa kumtafuta mke wangu katika kitongoji hiki,
Okay, sawa
na baada ya kufanya udadisi yupo, ila mimi sijali, nachotaka tu nikutane naye, maana wanawe wamemkumbuka sana.
sawa. Kwa hiyo sasa hivi unakaa wapi?
Mimi ndugu yangu nimepanga hapo kati hapo ninapoheshimia sasa hivi.
Tunatakiwa twende kwako, mimi nipajue kwako, nipajue tu, kwa sababu nikisema nikupeleke ninapokaa mimi hautajifunza kitu, hakuna chochote utajifunza.
Itakuwa vizuri sana ndugu yangu, kwa sababu wewe ndio msaada kwangu kwa tatizo nilokuwa nalo hili. Naamini kila kitu kitanyoka.
Twende twende.
Vipi? Fakuni kajua lolote?
Sijui, ila mume wangu ulichokifanya sio kizuri kabisa. Umeharibu taswira nzima ya jambo ambalo tulikuwa tunalifanya.
Ulivyotoka hapa anapanga kwenda kumfuata Chiku kule kwake. Yaani umeenda kuharibu kila kitu mume wangu.
Sawa. Sasa tufanye nimekosea, lakini mikakati yetu bado iko pale pale, si ndio?
Hapana, mpango wetu unaweza ukawa vile vile, lakini mume wangu unatakiwa utumie hekima, hekima kubwa. Usipende yani usizifuatishe sana hasira zako mume wangu. Tatizo unazikubali sana hasira.
Hilo neno. Unajua mke wangu, ili hapa ni kweli unazungumza. Tatizo nilivyofika pale nimekutana na huyu mtoto nani huyu anamuita Songa, si Songa. Mimi namwambia mambo alafu yeye ananibwekea kama mbwa. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Mimi kiukweli nilitaka kumfanya vibaya, nilitaka nimjeruhi. Yaani sasa hivi ningesikia taarifa zozote mbaya zinazonihusu mimi. Lakini nilikaa na ushauri wako ulikuja ghafla, nikasema hapa nitembee na ushauri wa mke wangu, la sivyo nisije nikamdhalilisha. Lakini leo ungekuja majina hayo mawili, aidha marehemu mimi au muuaji. Yaani nilijue. Na haya mke wangu, kuna vitu wewe hujavitambua. Mimi hapa ningesema nisimame kwenye misimamo yangu, kwa sababu familia zimeniteua mimi kusimamia maisha ya jadi, naisimamia desturi yetu ya jadi. Sasa kama Fakwini anashindwa mimi kunisikiliza, anachukua maamuzi yake ya kufanya vile anavyojisikia, huoni kwamba mitaani mimi naonekana vibaya? Mji huu mimi wananichukuliaje? Sina msimamo. Mtoto anakuongoza wakati mimi nimeteuliwa na jadi nimuongoze yeye. Yeye ananiongoza. Huoni kwamba mimi heshima itashuka? Sitakuwa na kuheshimika mitaani? Ndio maana wazazi wangu walikuwa wakali sana, mpaka mimi leo nafuata misingi yangu na kuniteua mimi kuwasimamia hawa wadogo zangu ni kwa sababu niliwatii wao. Sasa vipi mimi napanga, yeye anapanga la kwake? Huoni kwamba huku ni kunidhalilisha?
Sawa mume wangu, nakuelewa, lakini naomba utumie sana hekima. Ili jambo ili tufanikiwe lazima tuende na hekima. Ukienda tu hivyo unakurupuka mume wangu, mara umeenda na panga, unajua utakuja kuharibu kila kitu. Na je, ulivyoenda na hilo panga, kama ungemuumiza mtu, huoni kama umetafuta matatizo mengine? Mume wangu, hebu zimiliki hizo hasira zako, kwa sababu Fakwini hawezi kutushinda. Fakwini bado mdogo sana mume wangu. Hebu zitulize hasira zako ili tuende sawa na ili jambo liwe tu vizuri mume wangu.
Unajua mke wangu, nimetumia busara sana kukusikiliza na kulifuata hili, lakini ujue kabisa kwamba hapa nakengeuka, mila hainitaki kuwa hivi. Ndio maana nikachaguliwa mimi kuwa mkubwa wa kuongoza hawa wadogo zangu. Sasa laiti kama ningefuata mila sasa hivi natakiwa nifanye jambo lolote baya. Unajua hicho kitu? Maana Fakwini anatakiwa mimi anisikilize ninachokitaka. Sasa hataki kunisikiliza. Hizo tu busara ndo zinazoniongoza hapa. La sivyo sasa hivi ninavyosema, hata huyo mtoto mwenyewe sasa hivi ningekuwa nishaibadilisha miguu mbele nyuma nyuma mbele.
Mimi nakuomba kwa hilo, kama kweli unanisikiliza, unanipenda mkeo na unanijali.
Sawa, hekima tunatumia, lakini jua kabisa kwamba ninavyochafuliwa huko mitaani kwa sababu ya huyu mtoto, mimi naonekana si muongozi katika ule uongozi ulio sahihi. Yaani mimi hapo tu hivi jamii inanichukuliaje? Mimi napanga hili, yeye anapanga hili. Sasa mpango wako na usikiliza, ukifeli ujue nachukua maamuzi yangu.
Daktari, karibu nyumbani bwana.
Naam. Shukrani, nimekaribia. Shukrani sana sana, umejitahidi. Kwa leo hapa mimi ndo sehemu sahihi kuwepo. Siku nyingine, kesho, kesho kutwa nitaingia ndani, usijali. Usije ukasema huyu mbona kumeishia nje. Hapana, kwa leo hapa pananitosha, na kwa kuwa nishapajua hapa, elimu utaipata, usijali.
Ndio lengo la kutafuta daktari. Unajua mama Mariam baada ya kupata kazi ndipo tatizo lilipoanza.
Huyo ndo mwanamke Kante, yaani huyo ndio mwanamke hajazaliwa awe nacho ili akitoe. Na tatizo lako wewe Kante, ulikuwa unamtegemea yeye kipato chake kikuendeshe maisha yako, hilo kosa hilo.
Sawa, ila mimi ndio nitafutia kazi. Sasa kuna ubaya gani kwa sema mshahara wake?
Pesa ya mwanamke inamtosha yeye mwenyewe. Mwanamke yote mwenye pesa inamtosha yeye mwenyewe. Wewe unaweza ukawa unafanya kazi unalipwa 300,000, alafu mkeo akawa analipwa milioni, lakini baba, 300,000 yako ndio itaendesha familia, kula, mtoto kwenda shule, mkeo kuumwa, kila kitu itaendesha familia 300,000 yako hiyo hiyo. Cha kuzingatia baba, wewe mimi nahisi ukujua majukumu yako, ukamtwisha majukumu yako wewe mkeo, hilo ndo likawa tatizo, na hapo ndo tatizo lilipotokea, na uhakika tatizo lilitokea hapo. Wewe ulichokosea kuamini kwamba pesa ya mama Mariamu inatakiwa ikusaidie na wewe, hapo ndo tatizo. Mimi na uhakika
Sawa, mimi nimemuelewa, ila anachotaka atambue kwamba mwanae anamhitaji.
anajua, lakini mimi nakusihi ungemwacha kwanza, usingemfuatilia. Kama umeamua kuchagua kumfuatilia mwanamke, nayo ni elimu, utajifunza na sisi tutajifunza, na wewe pia utajifunza. Mimi naenda,
Sawa, karibu tena.
shukrani.